Nafahamu unaweza ukawa unajiuliza kwa nini mara nyingi kwenye mahusiano mengi mwanaume analaumiwa sana na mpenzi wa kike kuliko nyakati ambazo huyu mwanaume humlaumu huyu mwanamke, kwa sababu viko vitu ambavyo ni vizuri sana kila mwanamke au kila mwanaume ajue kwamba ni lazima uvifahamu kuhusu huyo mwenzako, na nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, mwanamke ajue kuhusu mwanaume na mwanaume ajue kuhusu mwanamke. Sasa leo nataka nikupe vitu au maeneo au mambo ambayo kila mwanaume anapaswa kuyafahamu kuhusu mwanamke. Uko kwenye ndoa, uko kwenye mahusiano, girlfriend, boyfriend, yamkini unataka kuoa, unaandaliwa bed party au unafahamu kabisa unaenda kwenye ndoa. Ni vizuri ufahamu hivi vitu sita vitakavyokusaidia kumfahamu mpenzi wako, si tu kama jina lake, lakini kama mwanamke yoyote. Kwa sababu hizi ni cry au ni shout out za kila mwanamke, ni kiu za kila mwanamke. Jambo la kwanza ni vizuri ufahamu moyo wa kila mwanamke una kiu ya kupendwa, una kiu ya kujaliwa. Sasa kupendwa is to be loved, alafu kujaliwa ni to be cared for. Sasa baadhi ya wanaume hupotezea kiu ya mwanamke kupendwa, hupotezea kiu ya mwanamke kutaka kujaliwa. Na ndio maana wanawake wengi au ukiuliza wanaume wengi ni vitu gani ambavyo mpenzi wako wa kike au mke wako hukulaumu sana, wengi wanaume husema, anasema simjali, anasema simpendi. Na ni vizuri wanaume mfahamu kabisa kwamba tafiti za kisaikolojia zinasema baada ya kila dakika 3 ubongo wa mwanamke hupoteza kumbukumbu na assurance kwamba anapendwa. Kwa hiyo husahau, na ndio maana mara nyingine atakwambia hivi, mpenzi wangu unanipenda hivi, unanionaje? Kwa sababu anataka assurance. Kwa ili uweze kuwa na furaha katika mahusiano yako, keep reminding her, endelea kumkumbusha kwamba unampenda, endelea kuonyesha matendo ya kumpenda. Kama ni mtu wa kupenda zawadi, basi fanya mara kwa mara, au usisahau, kama ni mtu wa surprise fanya vile vile, lakini pia mjali, na kwenye kujali, jali zaidi hisia zake. Jambo la pili ni kwamba kila mwanamke ana prioritize, anaipa kipaumbele intimacy. Intimacy ni vile vitu vinavyosababisha chemistry, mvutano, kuhitajiana baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa mwanaume asipoonyesha baadhi ya vijimambo vinavyoonyesha intimacy, ile amsha amsha, ile ladha ya penzi, mara nyingi mwanamke penzi lake hufa au hushuka kwa haraka sana. Vitu gani vinavyoboresha intimacy? Vitu kama zawadi, vitu kama mguso, vitu kama kumwambia unampenda, vitu kama kukumbuka birthday yake, vitu kama kujali hisia zake, vitu kama vitu vidogo vidogo ambavyo mara nyingi wanaume wanavipotezea, wanafikiri ni vitu vikubwa sana vinahitajika. Mtu anafikiri mpaka apate hela ndio amnunulie surprise ya gari. Kumbe unaweza kukuta kitu kidogo tu ukikinunua au kikichukua kwa ajili yake au kimsaidia yeye, inaongeza intimacy. Mmekaa pamoja, umemgusa, inaongeza intimacy. Na naomba nikwambie, mwanamke intimacy ndio inafungua mlango wake wa kutamani sex, wakati mwanaume sex inafungua mlango wake wa kutamani intimacy. Kama hauna intimacy, nina uhakika kwenye ndoa yako lazima tendo lenu la ndoa litakuwa linapata shida sana, kwa sababu mwanamke anakuwa hayuko tayari. Lakini jambo la tatu, kila mwanamke ana kiu ya kushirikishwa. Now this is a very, very big problem kwenye ndoa nyingi. Wanaume wengi wanaishi maisha yao bila kuwashirikisha wanawake au wake zao. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamke hajui mambo yanayoendelea katika maisha ya mume wake. Anaweza usiku akamwambia kesho ninasafiri, au akiwa njiani ndo akamwambia ninaenda sehemu fulani. Mwanamke hajui income ya mume wake, hajui kwamba mume wake anajenga, hajui project za kufanyika hapo nyumbani. From nowhere unashangaa mafundi wamekuja wanaanza kugonga gonga, wewe hujapata taarifa. Mwanamke anapewa ulimwengu wake na mwanamume anafunga ulimwengu wake kutoka katika macho ya yule mwanamke. Na mara nyingi waki experience matatizo magumu, mapito, ndio mwanamke ana close kabisa. Unashangaa kuna vitu vingine vinakuuma wewe hujui, lakini ndugu za mume wako wanafahamu kila kitu kinachoendelea katika maisha yake. Ni vizuri wanaume wafahamu kwamba wanawake wana kiu ya kushiriki maisha yetu. Kwa hiyo mshirikishe katika maisha yako, mwambie maisha yako, mwambie vision zako, mwambie weaknesses zako. Una mtoto nje, mwambie kabla hajagundua yeye mwenyewe. Lakini jambo la nne, ni vizuri kila mwanamume aweze kufahamu kwamba wanawake by nature wako au tunawaita they are emotional being, ni watu wa hisia na ni watu wanaongozwa na hisia, sio logic. Mwanaume anaongozwa na logic, na ndio maana anasema naomba evidence. Utafanyaje hapa? Ukimwambia naomba mtaji, atakwambia utapataje wateja, utapata wapi malighafi, utanunulia wapi hivi, una mpango gani wa kutangaza? Kwa sababu anaongozwa na logic. Mwanamke anasema mimi nataka hela ninunue kitu fulani, mimi nataka nianze biashara fulani, kwa sababu anaongozwa zaidi na hisia kuliko logic. Na jambo la tano ambalo linafuatana hilo ni kwamba kwa sababu anaongozwa na hisia, maumivu yake makubwa yanaongezeka pale anavyoumizwa hisia zake na sio anapoumizwa mwili wake. Kumbuka haendi kwa logic, anakwenda kwa hisia. Kwa hiyo wanawake wako very sensitive kwenye hisia zao kuliko kwenye maumivu ya mwili wao. Inawezekana mkapigana, mkagombana, ukampiga kibao mwanamke, anaweza kama haikuathiri hisia zake akasahau, lakini neno lililomwambia chungu lililoumiza mahusiano yake, lililoumiza moyo wake, akalikumbuka na kukukumbusha milele. Kwa nini? Kwa sababu maumivu ya hisia zake yanauma zaidi kuliko maumivu ya mwili wake. An emotional scar to a woman is painful more than a physical scar. Kwa ni vizuri uhakikishe ukitaka mahusiano mazuri na mwanamke au mpenzi wako wa kike, jali hisia zake, penda hisia zake. Popote anapohisi maumivu, basi embu ongea naye ili usiweke mkwaruzo katika hisia zake. You will enjoy your relationship, utaenjoy mahusiano yako. Na jambo la mwisho kabisa ni kwamba mwanamke yote hapendi sentensi za mara kwa mara zinazorudiwa na mpenzi wake wa kiume kuhusu kumkubali au kumsifia mwanamke mwingine. Na kuna wanaume wengine nafikiri kuna shida kwenye akili yao. Kila akipikiwa chakula na mke wake au na mpenzi wake atasema, mama yangu alikuwa anapika vizuri sana, unafahamu dada fulani alikuwa anapika vizuri, shangazi yangu, unajua dada yangu anapika vizuri. Mwanamke atakuruhusu, mpenzi wako atakuruhusu mara moja mbili, lakini unapoendelea mara kwa mara hataki. Kwa nini? Inasababisha kitu kinachoitwa insecurity. Kila mwanamke anataka kwako kuwa kila kitu, kwako kuwa everything. Kwa hiyo umsifie yeye, asikilize unataja jina lake zaidi, na sio kusikiliza sentensi au majina au kusifiwa kwa mwanamke mwingine mara kwa mara. Usishangae, unaweza hata ukamsifia mara kwa mara mama yako na akamind, kwa sababu ndivyo wameumbwa hivyo. Haya ni mambo ambayo kila mwanaume anapaswa kuyafahamu kuhusu mwanamke. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.